The Lily MC in the house once again, call me Sunili katika kitu kingine safi kabisa na kita Secret and Lies. Ni katika picha mpya kabisa ndani ya 2019 kutoka kwa White for Real Kariakoo, Dar es Salaam. Agrena Likoma ndiko tunapopatikana kila Jumatatu. Hebu twende sambamba na tusonge mbele. Nichukue time hii sasa nikukaribishe katika mashine moja ya maana sana. Love story moja babu kubwa imetulia, itakufunza pia itakufurahisha. Basi Homeboys Family chama la wana ikimtoa kijana wao wa kweli kabisa kuwaletea jabali moja amazing sana, wanamuita DJ Sunili mitamboni ama The Love Voice, sauti ya upendo. Basi na kuletea picha moja smart bomba sana hapa, ina visasi vya kusisimua pia mikasa ya hapa na pale, mapenzi ndani yaliyoshamiri mzee mkubwa, lakini vituko pia itaenda kufurahi vyema. Hebu twende sambamba, ni katika episode ya kwanza kabisa ya Jabali Smart bomba sana hili hapa, wanaita Secret and Lies. Naweza kuweka maana ya kwamba siri sambamba na udanganyifu. Anasema Mafia karibu kabisa na Kawa Pesa na DJ H plus 1, lakini Kigamboni Dar es Salaam, tawa upendo kwa Madenge, Singida Misuna pale stendi mpya Misuna, basi tunapatikana sambamba na Mdimi the Star Boy. Hebu twende sambamba, nichukue nafasi hii ukaribishe katika historia ya binti moja ambaye anamuita Yinfan, unaweza kumuita Function. Basi hii hapa Secret and Lies katika episode ya kwanza kabisa, utaniomba kidogo, anasema kwamba utanioa rasi, basi kutokana na idhini ya bosi inabidi hivi iwe hivi ambavyo inaweza kuwa. Najua utashangaa sana mzee mkubwa, lakini tuombane razi. Tunaanzia hapa. Picha yetu tunaanzia katika milima fulani ya barafu. Nakutana na mtu mmoja ama chari mmoja yuko katika maeneo haya, inaonekana kwamba ni mtu ambaye amekuja kuangalia baadhi ya mambo fulani, ni kufuatilia mambo fulani, anabahatika kuokota jiwe fulani ambayo ina alama ya rafu ama kopa katika barafu kubwa kabisa katika mazingira haya. Ni mission zake mwenyewe za kikazi, bado hatujatambua, labda ni yao, hatujapata historia yote, lakini tuanze episode ya kwanza kabisa pamoja mimi nawe ili tutambue mwanzo mwisho. Jabali Smart bomba sana hili hapa. Ni bonge ya jidubwana mzee, utapenda bure, utaenjoy. Basi love story imetulia, lakini visasi na mikasa ya hapa na pale utapenda bure. Hebu twende sambamba. Ehe, The Love Voice 0654886091 namba zangu za simu, kupitia namba hizo. Pia unaweza kuenjoy vyema kupitia WhatsApp. Burudani safi kama hizo unazipata WhatsApp kwa wakati mwafaka sana. Lakini ghafla pale pale kaja helikopta kumfuata mtu huyu.
What's wrong? Shen tells me he has a very serious problem.
Anambia mheshimiwa, muda kusema umefika, inabidi tuondoke. Akambia basi twende. Bidi ondoke zao kutoka katika mazingira haya moja kwa moja na kurudi sehemu ambako anaishi. Safari yao ilikuja moja kwa moja katika mji mmoja hivi. Ni mji wa Shanghai.
肖总，
Na hapa tunakutana na mtu mmoja ambaye anasikia baadhi ya taarifa fulani.
了我们安达面包的质量问题，是我们安达大跟进这件事情。
Sasa nasemekana kuna mkurugenzi ama chifu mmoja anamuita Xiao. Hapa taarifa anaambiwa kwamba hebu fungua television uangalie, kuna taarifa zipo ambazo zinatangaziwa kwenye vyombo vya habari.
著名曝光了我市龙头企业阳光百货的面
Sasa taarifa ya habari inasema kwamba kuna mtu mmoja ambaye alikuwa anasababisha mipango fulani, wanamuita Chifuri.
杂志
Sasa mipango hiyo alikuwa anajaribu kuirekebisha, lakini kuna mtu ambaye amemfirisha mipango yake. Ni binti mmoja, sijui ni binti aina gani.
阳
Sasa waandishi wanaambiwa kwamba waandishi wa habari hao baba na baba wanamhoji jamaa, ambia jamani, inatosha. Tawaambia siku nyingine, inatosha kwa leo. Tuambie bwana chifu, tuambie Chifu Liu, tuambie inatosha jamani. Akwambia kitu cha aina yoyote, unajua waandishi wa habari wanavyokuwa na kung'ang'ania. Aha, alishindwa kusema, wanamuita Chief Liu.
知名女主播叶粉
Lakini pale pale mzee mzima anapata taarifa kutoka kwenye mtandao kwamba kesho kutakuwa na siku ambayo kumkabidhi mtu mmoja ambaye tunzo actor filamu, yani kutakuwa na maactor wale wa filamu.
大奖。
Kwa hiyo wale ambao watakuwa wamefanya vizuri basi watatakiwa kupata tunzo. Ni hapa mzee mkubwa katika sherehe tamasha moja kubwa sana la kumkabidhi msanii ambaye atakuwa ameshinda Akabidhiwa moja kwa moja bonge ya tunzo mzee baba kwa niaba ya kazi yote kubwa ambayo alikuwa tayari ameshaifanya. Watu wako hapa kwa ajili ya kila mtu msanii ambaye anampenda. Wasanii wamekuja wengi sana hatimaye na sasa leo anatimba binti mmoja wanamuita Ye Fangxin, anaweza kumuita Fangxia. Binti amekuja katika maeneo haya ni binti mmoja ambaye anaonesha tabasamu lake mbele za watu tu, lakini akiwa peke yake binafsi sio mara nyingi sana kuonesha tabasamu. Macho yake tu anaonesha muda wote ni mtu wa kulia ama kumwaga machozi, lakini ni msanii mmoja babu kubwa sana. Amefuatana na chifu ambao anamuita Xiao. Anaambia hebu twende, ama unaweza kumuita mkurugenzi. Lakini pale pale ghafla nakutana na mzee mzima wanamuita Chief Liu. Watu Xiao, Fang Xiao, Ye Fang Xiao, Fang Xiao, Fang Xiao wanamfurahia kinyama. Ni binti ambaye wametokea sana kumuelewa, ni msanii ambaye ana washabiki wengi katika mji, anapendeza kinyama, yaani unampenda balaa. Kaambia mheshimiwa, twende tukashuhudie leo nani haswa anapewa tunzo katika maeneo haya. Atakabidhiwa ushindi mkubwa ambao kwa sasa amefanikiwa kuukamatia. Ni jabaro anaitwa Secret and Lies, kwa naomba utulie. Haya, kama binti umetokelezea kinyama. Kaambia kweli? Ndio. Hebu kaa kaka. Wanamsifia namna kama umevaa vizuri sana. Hai Fang Xiao, hai.
光集团的赞助费
Kama kuna mambo fulani ambayo nilikuwa nayafanya ya kuhusu kwenye grupu la Sunshine, kuna baadhi ya pesa ambazo zimetumika kwa maadili fulani hivi.
来，就是帮无名捞钱。
Tena hii itakuwa ni mambo ambayo kuna mtu amesababisha, ndio maana watu waandishi habari walikuwa wananihoji. Ni mzee ambaye alikuwa anampa taarifa kidogo Chief Liu, Chief Xiao. Lakini ghafla pale pale nje kuna binti moja ametimba baada ya kuona bangoza hapa. Alifurahi sana. Alifurahi kama wote, akavua baadhi ya kikoti chake na kofia yake akaweka hapo, alikuwa anatoka zake kazini. Anazama ndani mbio. Hey, hey, hey. Binti unaenda hapa? Naenda kumfuata Fang Xiao, nataka nikamuone. Mimi ni mshabiki wake. Tulia. Mwanzo anaingia na tiketi hapa bana. Uingi kiorela orela, hebu. Wewe, hebu tutolee kikwapa yako. Naruka ruka harufu ya kwapa mzee. Hujatoka hata hujaenda kuoga, umetoka kazini umekuja moja kwa moja huku. Jisogeza huko bana. Binti akatoka zake akiwa amehuzunika sana. Ghafla anakutana na box moja. Binti kuna kazi maalum ambayo anafanya, ametoka tu kazini lakini moja kwa moja akafika katika maeneo haya. Akasema hii inaweza kunisaidia, inatoka kwenye kampuni ya huyu binti ambaye wanamuita Fang Xiao.
为了我偶像。
Akasema lazima nitumie hii kuingia katika kumuona huyu binti.
士们，现在为您
Sasa watu wanasema leo tunatakiwa tuwakabidhi wa act filamu ambaye mmoja mkuu sana
风云人物星。
ni Fang Xiao ambaye anasemekana kwamba ameshinda tunzo na atakabidhiwa tunzo mbele za umati wa watu. Watu ongela, ongela sana binti Fang Xiao. Ye Fang Xiao. Ehe, ni bonge ya furaha mzee, binti mmoja, msanii mmoja babu kubwa sana katika mji huu, anajulikana kinyama ya historia zake kila sehemu, yani mtaa wote, masanamu kama yote mzee baba yanamuhusu yeye. Binti anamuita Fang Xiao au unaweza kumuita yeye Fang Xiao, lakini ana historia moja mzito sana tutaifahamu. Sasa alikabidhiwa tunzo akapelekwa mbele angalau awape maneno mawili matatu mashabiki zake.
针对最近的事，
Akasema, habari mabibi na mabwana, sina maneno mengi sana lakini nitawaambia machache kidogo ambayo ninayo, ambayo yako moyoni mwangu.
会的和
Leo nitazungumzia mabinti ambao ni yatima.
要洁净
Yatima tunapaswa kuwalinda na kuwaweka sehemu nzuri, kwa sababu wao ni watu na ambao ninasema kama vizazi vijavyo siku za mbele.
纯净的世界。
Katika ulimwengu huu yatima tunapaswa kuwalinda sana, tena kuwalinda.
这个奖
Na leo katika tuzo hii nitaahidi
提醒我今后的职业生涯当
nitapenda sana mabinti yatima na nitawalinda katika maisha yangu yote.
能传。
Sitoweza kuwachukia hata siku moja. Yaani mabinti yatima, watoto yatima. Watu miruzi mzee wanamshangilia sana. Ni msanii mmoja mkubwa sana, anasema kwamba atawapenda sana watoto yatima. Sasa mzee anasema kwamba mabinti kama hao wako wengi sana. Ukiwaona ndani ya muonekano wa sura yao utaona ni mabinti wazuri, lakini sasa ndani kilichokuwemo ndani ya moyo wao huwezi kukijua na huwezi kufikiria nini haswa anakiwaza. Sijui mzee amemaanisha nini kuongea maneno kama hayo. Ni kitu gani haswa amemfanyia huyu binti? Mimi sifahamu. Asema hatimaye ni washukuru sana nyinyi watu wote ambao mpo hapa.
我想要感谢所有支持，
Mnaendelea kunipa big up na kuniunga mkono katika kikazi yangu ambayo nafanya.
谢谢你们。
Nawashukuru sana tena, asanteni sana kwa upendo wa amani na upendo wenu pia.
最的是，
Lakini pia nimshukuru mtu mmoja muhimu sana katika maisha yangu. Ni mtu ambaye amenifanya leo
没有他们，就没有站在舞台上的叶繁星。
Ye Fangxia amesimama mbele ya umati wa watu hapa. Huyu unajua ni nani? Namaanisha nani?
妈，
Akasema mama, huku akimwaga machozi fulani, yani kicheko cha kama macho, yani furaha ambayo haieleweki, kama kicheko fulani ambayo kama analia. Akasema mama, penda sana mama yangu, nampenda kuliko kitu chochote. Watu mtandaoni kuna kombe kwenye WhatsApp wapi uko wanaangalia.
请问您是？
Sasa watu wanasema kwamba waandishi wa habari wanasema kwamba miaka mingi sana umekuwa msanii mkubwa sana. Je, vipi hujapata boyfriend au mpenzi? Kama tayari jamani, mpenzi nimepata. Oh, wow. Tuambie mpenzi wako, tuambie.
其实
Akwambia mpenzi wangu yuko hapa hapa leo, yuko hapa hapa. Oho, yuko wapi tena jamani? Watu wananionyesha yuko wapi? Tuonyeshe bana.
他就是
Unajua mpenzi wangu ni nani?
我的工作
Kazi yangu ndo mpenzi wangu. Na maana hii ndo mpenzi wangu.
好的男朋友。
Watu wa umeboa bana. Umeboa. La, basi ni kama utani hapa na pale. Anasema kwamba mpenzi wake ndo kazi yake, kazi yake ndio mpenzi wake. Amemaanisha kwamba kazi yake ndio anaithamini zaidi ya kitu chochote kile. Haya, tuachane na hayo, amerudi zake sehemu ambako anafanya kazi ni ofisini kwake.
一山
Wanamuita Ye Fanxia.
金
Aimba imba manyimbo hivi.
门，
Maanisha kwamba ni nyimbo ambayo inamaanisha kwamba anasema mbingu ndogo, lakini sasa imejaa nyota mingi. Ghafla pale pale SMS inaingia kwenye simu yake.
看看是谁？
Asibu nimwangalie nani ambaye ananipa hongera wa kwanza, mtu wa kwanza kabisa kunipa hongera ni nani? Alichokiona ndani ya SMS mzee, hakuamini mbele ya macho, yaani hakuamini. No. Nini tena ghafla pale pale kuja mfanyakazi wake anaitwa Fanxia. Vipi?
你怎么了？
Kwa tatizo gani?
啊，台上光有点大。
Akamwambia hamna. Kichwa kidogo kinanisumbua kwa sababu kutokana na kamera za miangu unajua.
好，我准备可以走了。
Ah, basi sawa. Kama tatokea tatizo lolote unaweza kanipigia simu. Haina shida. Anasema kwamba kamera tu imemsumbua sumbua, kwa hiyo macho yanamsumbua na kichwa kinamuuma. Hamna tatizo lolote, lakini message ambayo ameiona hapo imemtisha sana.
叶繁星，
Sasa akisoma message na imeandikwa Ye Fanxia. Hivi unakumbuka kile ambacho umekifanya kwenye bembea? Eh? Unakikumbuka vizuri? Kibo anakumbuka sasa kwenye mabembea na siku za nyuma matukio ambayo tayari ameshafanya. Ni matukio ya aina gani? Alishangaa sana. Hii message tena ina maana gani? Lakini vitu ambavyo tayari vinamchanganya na vinamuumiza kichwa, vina historia moja kubwa sana katika maisha yake. Anasemekana kuna matukio ambayo yamejitokeza siku za nyuma kabisa ambayo yuko mtoto. Ghafla mlango unafunguka namna alishtuka. Uliza nani? Ghafla kazama mfanyakazi mmoja kama misi.
送给你的花，
Kuna mtu ambaye ameleta mzigo huu, ameweka mlangoni.
谁送的？
Ambayo nani?
不知道。
Akamwambia hamna, mimi sijamfahamu bado. Ni nani? Akaweka maua, jamaa akasepa. Ndani ya maua kuna ujumbe. Bidi sasa afungue ujumbe na kuusoma kuangalia nini ndani haswa kipo ndani ya ujumbe huo.
享受你现在。
Anasema kutokana na mafanikio yako kwa sasa unajisikia raha sana na unaendelea kuenjoy na kufurahi, lakini iko siku lazima nitakuangusha, utakuwa chini kabisa. Ghafla nasikia ngongong kwenye hiyo kabati mzee. Ni maneno ya kumtisha. Anaambiwa kwamba kwa sasa mafanikio yake yuko juu anafurahi. Sasa siku ya siku atamwangusha. Sijui ni nani ambaye anamueleza habari hizo, lakini ujumbe ambao ameupata. Sasa akajiandaa kujilinda iko ambacho kipo ndani ya hiyo box. Kwenye hiyo sanduku kipo kitu gani? Nataka kupiga namna hii. Ghafla anatoka binti.
谁呀？
Auliza nani? Ni binti ambaye inasemekana kwamba alikuwa na mission za kutaka kumuona msanii ambaye wanamuita Ye Fanxia. Hatimaye alimchukua na kumsaidia moja kwa moja akamleta katika maeneo haya.
好点了吗？
Akamuuliza vipi, uko sawa? Akamwambia ndio.
叶主播，
Akamwambia ndio niko sawa. Hey, wewe?
我是你粉，我有幽闭恐惧症。
Mimi ni mshabiki wako. Mimi nimekushabikia siku mingi sana. Nilitamani siku moja nikuone, lakini leo nimefurahi sana kukuona.
啊，
Sakini samahani kwa kushtukiza hivi.
你是我粉丝
Akamwambia shabiki wangu?
啊是，
Ndio. Ah, sawa, subiri. Binti akawaza kitu. Akamwambia subiri hapo hapo. Nisubiri. Binti anasubiria nini tena?
的，
Akamwambia haya maua umeleta wewe.
你是花，想送你的，
Unazungumzia kuhusu haya maua? Hamna, mimi sijaleta haya.
也太贵了。
Nilitaka kukununulia lakini ilikuwa ni bei ghali sana nikashindwa.
你送的。
Kwa hujatuma wewe? Ndio, sijatuma mimi haya. Itakuwa ametuma nani ambaye ametuma huo ujumbe? Hajamfahamu bado ni nani. Anamtishia maisha yake kinyama.
嗯，
Akamwambia je, wewe umefika fikaje hapa? Angalia hiyo box humo ndani humo. Ilikuwepo humo. Ah.
好吧，轻点。
Akamwambia sawa.
没什么事情。
Nahitaji uwe makini siku mengine, usio unapenda kuja kila mahali, yani kila wakati sehemu hii.
还有，
Sasa uondoke nyumbani kwenu.
啊，那个，我，你能给我吗？
Akaambia sawa dada, lakini kuna kitu kimoja nahitaji unipe wazo moja tu mimi kama shabiki wako, kwa sababu mimi nakufuatilia sasa hivi na miaka 3, yani miaka 3 nakufuatilia.
我是你的每一梦想
Nahitaji ndoto zangu siku moja nije kuwa kama wewe, nije kuwa hata mwimbaji siku moja, yani nije kuwa hata mwimbaji, ni msanii mmoja, nije kuwa msanii mmoja mkubwa sana.
设计师。
Nipe hata ushauri kadogo. Kama sawa, hebu lete. Ni mshabiki tu nataka ushauri. Haya, huo. Akamwandikia.
谢谢。
Akamwambia asante. Nikaushauri fulani aka.
不要放弃自己。
Alichomwandikia kwamba usiache kufuatilia ndoto zako daima, yani usikate tamaa, endelea kufuatilia kile ambacho unahitaji. Akamwambia sawa, nitajitahidi kufuatilia. Akamwambia wewe nani?
我是叶主播。
Ni shabiki wake huyu hapa.
哦，繁星，准备好了，可以。
Ah, Faishia, gari yako iko tayari, naweza kwenda. Binti alipewa wazo kwamba asiache kufuatilia ndoto zake, yani asikate tamaa, maana yake aendelee kupiga buti kusonga mbele, sio arudi nyuma. Tuachane na hayo, lakini upande wa pili anaita baba.
哎呀，
Hey,
哎呀，我们家的大闺女，
mwanangu umerudi tena nyumbani. Binti yangu wa samani ni mzuri wewe kuliko kitu yote. Nasikia umeshinda tuzo moja kubwa sana, hongera kwanza.
谢谢爸爸。
Asante baba. Basi karibu ndani.
冰的冰，
Karibu keki hapa ameiandaa mama yako.
哎，这蛋糕可是
Kaambia mama yako ameigharamia sana keki hii.
可
Mama ana furaha sana mama yako.
今天心情好，
Mama leo ana furaha. Ndio.
这么大一个奖，
Na alivyosikia kwamba ameshinda tuzo kubwa sana amezidi kuongeza furaha zaidi.
定会
Yaani mama yake anasemekana kwamba hajakuwa na furaha toka kipindi amuache.
让妈以后要混。
Hana furaha katika maisha yake yote. Yaani ni mtu tu wa kukasirika na mtu tu wa kunywa pombe. Sasa leo inasemekana kwamba ana furaha. Anamuuliza mama yuko wapi? Akapepo kwenye studio yake huko anapiga piga tu kamuziki. Kumbe mama upande wa pili anakunywa pombe kinyama nyama.
太棒了，真得夸你，
Mama upande wa pili anaguta tu cheers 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 namna hii peke yake. Baba la baba amekuwa kama chizi. Si kitu gani hasa kimemsibu mpaka leo anakuwa namna hii?
已经差不多了，
Hasa mwangalie mama yako. Ana furaha sana ndio maana anakunywa.
没开始呢，你
Twende twende. Twende tukasherehekea sherehe tena ya mtoto wetu.
喝，等会儿我陪你喝两杯。
Leo ni siku yake ya kuzaliwa, tunapaswa kwenda kusherehekea kwa pamoja.
哎，坐坐坐啊！
Haya, ka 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 ka.
哎，慢点，慢点，慢点。
Wanabembeza mama ili akae kwa ajili ya kusherehekea sherehe hii. Tikisa vinywaji namna hii.
这蛋糕是不是做的很漂亮？
嗯，特别漂亮。
Akaambia keki hii ni mzuri sana.
用来庆祝
Akaambia leo ni siku ya kuazimisha siku ya mtoto wangu.
24岁
Akaambia nashukuru sana mama. Tena nashukuru. Akaambia happy birthday.
Happy birthday！
Sasa mama wakati anasema happy birthday namna hii, watu wanashangaa, hamuonyeshe mtu yoyote, yaani ananyooshe kule upande wa pili ambako kuna kiti ambacho kiko empty. Ina maana kwamba kuna mtu ambaye yeye anawaza kwamba ndo anamfanyia happy birthday hii, tofauti na huyu binti ambaye yuko hapa. Hatimaye anavuta simu yake na kumwangalia ndani ya picha.
昨天做了一个梦，
Ndani ya simu yake kuna picha moja ya mtoto, anasema kwamba najua kwamba uko salama.
梦到你妹妹
Na hata hivyo jana tu nimeota kwamba huko salama.
门票，
Na hata keki hii nimekununulia wewe kwa ajili yako ili nikusherehekee siku yako ya kuzaliwa.
天就要啊！
Nafurahi kinyama.
我连
Sasa siku moja niliota, kuna sehemu fulani mtoto wangu yuko.
25号，
Lakini sasa wakati tunataka kukutana naye namna hii, pale pale kilichotokea ni upuuzi mmoja mkubwa sana.
谁知道
Pumbavu.
我醒
Si niliamka. Sasa hii ndoto hii.
了，气死我！
Ama sijui ilikuwa kwa nini, siwezi kuamini kukosa kumuona mtoto wangu kwenye ndoto.
是梦，
Kumbe mke wangu ni ndoto tu hiyo.
请这么，你不能总生活在你的，
Achana nayo, sio kweli. Hayo ni mandoto tu, huwezi kumuona mtoto kweli. Kama itakuwa amepotea huwezi kumuona tena.
是个好日子，来为这个庆祝庆祝嘛。
Ni ngumu sana.
我是庆祝，我刚刚不是说了为我女儿生日庆祝吗？
老婆，我们失去女儿20。
Basi inaonekana kabisa
是
mama huyu amepoteza mtoto wake. Akamwambia mama, baba akasema na miaka 20 sasa hivi toka apotee.
一秒，
Lakini mama akasema kwamba hamna, ni miaka 19 na siku kama 3 hivi.
因为连她生日都不记。
Siku kama hivyo yani amepotea. Sasa mimi naendelea kumkumbuka siku zote mtoto wangu.
你 是一直觉得，喂，
Na yote haya daima Function ndio amesababisha.
女繁星是我的女儿，
Huyu mpuuzi hii Function ndio peke yake amesababisha kumpoteza mwanangu.
是的吗？我妹妹
Mama, ni bahati mbaya, haiwezi kutokea tena. Kama inapasa haina haja kulaumiana. Tawezaje kufungia hivi haya?
死了，
Wakati huo amesababisha matatizo kwa mdogo wake.
回家，
Amempoteza hapa nyumbani.
小，
Mama, bila shaka naomba tu nisamehe.
Haitotokea tena.
当然了，
Akamba sawa.
我的女儿
Sasa leo ni siku muhimu sana kwa binti yangu, lakini na hakika siku moja atarudi nyumbani, na ndio maana nikamwandalia keki, sio huyu mpuuzi.
重要的是而生，
Namsherekea siku ya kuzaliwa binti yangu,
也要为她早点回来。
na imani siku moja atakuja katika maeneo haya.
干杯！
Cheers. Hello. Nice. Familia inahuzunika sana katika swala hili. Inaonekana kwamba mama anampenda sana binti yake. Binti yake amekwenda wapi na amefanya kitu gani? Na inasemekana kwamba mzee binti anamuita Ye Fanshin ndio amesababisha yote haya mpaka binti huyo kupotea katika maeneo. Binti anakumbuka matukio ambayo tayari ameshajitokeza siku mingi sana ambako yuko utotoni kwake, lakini leo anakumbushwa tena na mama yake namna hii. Mzee mkubwa anasonga mbele, binti anamuita Ye Fanshin au unaweza kumuita Fanshin. Anakumbuka matukio ambayo yalitokea utotoni kwake mpaka akaja moja kwa moja katika sehemu hii hapa. Ni sehemu ambako nasemekana kwamba kulikuwa kuna shule ya watoto yani watoto ambao walikuwa wakilelewa katika shule hii ni watoto yatima, watoto ambao wametupwa, hawana baba wala mama. Basi walisomeshwa katika shule hii, na siku ambayo binti huyu na yeye alikuwa katika shule hii, anasema kwamba siku hiyo nakumbuka, endapo nisingekaa katika dirisha lile ama mlango ule, asingetokea yote haya.
就都不会发。
Sasa nafikiri binti alifanyafanyaje mpaka yakatokea haya? Na kwa nini anasemekana kwamba mtoto huyo amempoteza yeye? Na yeye leo anajiraumu kabisa, lawama bonge ya lawama kubwa sana anajipa.
啊，这次没。
不到的人，
Nikwambie kitu gani mpenzi na mdau wa Homeboys Family chama Rawana? Nikwambie karibu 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 tusonge mbele katika episode ya pili. Jabali Smart bomba kabisa ile hapo ni Secret and Lies as a Love Voice. Tulikuwa katika episode ya kwanza pamoja zaidi, basi twende sambamba katika episode ya pili. Unafikiri binti kitu gani hasa kilimtokea kipindi cha utoto wake? Na kwa nini hasa anakumbuka yote yale? Ni advertise na matukio ambayo tunakuja kukutana nayo ni haya hapa. Usikose baba na baba, twende sambamba. Ni shida shida tupu baba, shida shidani. Za Love Voice. Hajawahi kukosea, lakini kwa ubabe wa mzee mzima anamuita White for Really. Anasababishia vyema kabisa. Nisonge na Jabali Smart bomba kabisa ile hapa. Ni advertise na matukio ambayo tunakuja kukutana nayo ni shigidi tupu. Ha, ni msala humu ndani, mapenzi ya kutosha, visasi vya kufa mtu mzee. Usikose. Hebu twende tukafahamu binti kwa sababu gani anajilaumu siku zote kwa kosa ambalo amelifanya. Mama ni mtu wa kurewa tu katika maisha yake, hajawahi kufurahi, inasemekana leo amefurahi. Mimi sina mengi, nikwambie karibu katika episode ya pili. Hii hapa. Ciao. Na DJ Sunili, bye bye.
却只是空荡荡的房间，只是想要有个人。